Kwa majina naitwa Josephine Kambanyuma, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Manispaa Temeke kwa kata ya Kurasini. Leo hii ndio siku ambayo tunakabidhi vifaa vilivyotokana na mkopo wa 10% ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini kwa kata ya Kurasini tumeshafanikiwa, ndio vikundi viko hapa ambavyo tunaenda kufungua leo kwa ajili ya kuwakabidhi rasmi. Vikundi hivyo mpaka sasa vilivyopatikana ni kama vitano, viwili vinatoa pesa taslimu, viko kwenye banda lao la maonyesho kule kwa bidhaa ambazo wanazitengeneza, lakini vikundi vitatu ndio tumevipa mikopo ya usafirishaji, kikiwa bajaji 6 pamoja na pikipiki 6 kwa kikundi cha kina mama cha wajasiriamali cha Grevo na kikundi cha Mamas, na pia kuna kikundi cha Komera. Wote ni wamama ambao ni watafutaji, wapiganaji na wajasiriamali. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa sababu haikuwa kazi nyepesi, ni prosesi kama ilivyo ada ya mikopo, ufuatiliaji wake mpaka kufikia tamati. Lakini naamini kwa kata yangu ni mwanzo, bado kuna mwendelezo. Nitatoa zaidi bajaji zaidi na shughuli mbalimbali za kimaendeleo kwa kina mama pamoja na vijana na watu wenye ulemavu. Kwa kumalizia kabisa na kuhitimisha, naamini hii yote inatokana na ile kazi ya mama yetu ambaye anatuwezesha wakina mama ili kuweza kufanya shughuli zetu mbalimbali za kujiingizia kipato. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwake kuangaza, kutupa mwanga kama wanawake ili kuweza kutuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama mnavyoona sasa hivi akina mama wanajiingizia kipato kupitia hii mikopo ambayo tunawawezesha na miradi mbalimbali ambayo inafanyika kwenye kata zetu za Manispaa ya Temeke.
Mimi naitwa Margaret Uronu Mangi, natokea katika kata ya Kurasini, tawi la Minazini. Sisi ni wamama wajasiriamali, tuna kikundi ambacho kina watu wana kikundi tuko 7. Tunashughulika na ujasiriamali ambao ni mradi wenyewe ni wa bajaji na bodaboda. Namshukuru Mungu tumejaliwa kupata bajaji 3 na bodaboda 6. Kikundi chetu kilianza kawaida tu, tulijikusanya kama wamama, tukapata mratibu ambaye alitusimamia vizuri, tukaanza kujichangisha, tukapata hela kiasi, tukafungua akaunti, tukaweka pesa zetu benki. Baada ya muda tukaanza kukopeshana kwa rejesho la riba nafuu. Baada ya hapo mratibu wetu akatusaidia, akatushauri kwamba tuombe mkopo. Kuna mikopo hii ambayo ilitoka ya manispaa ya 10%. Kwa hiyo mratibu akatusaidia, akatuandalia katiba ambayo ndio ilituongoza kwenda kule manispaa, tukaanza kufuatilia. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Baada ya hapo tulibahatika kupata mkopo huu wa 10% ambapo ndio kweli ilikuwa na changamoto kwa sababu kutokana na mfumo kubadilika, mfumo wa nchi kubadilika kupitia hiyo mikopo. Kwa hiyo tulipata changamoto za hapa na pale. Japokuwa ndio tulichukua muda mrefu, lakini hatukukata tamaa.
Kwa jina naitwa Mariam Juma Limu kutoka Minazini, mtaa wa Kurasini, kwenye kikundi kinachoitwa Grave Group. Kikundi hicho mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Grave Group. Kwa kweli nashukuru kwa kupata mkopo. Mkopo ulikuwa na changamoto sana. Tumehangaika sana kwa ajili ya huu mkopo. Tumeanza ni muda mrefu. Tulikuwa ni watu wengi, watu walikata tamaa, tukabaki wachache, tukaendelea na kupambana. Tumechangishana, tumepata hela, tukawa tunaweka, tunakopeshana, tukaanza kuandika katiba kama alivyosema mwenzangu. Tukaandika zile katiba, tukapeleka manispaa, tukafanya kupeleka kila siku, mara mbaya, mara nini tunabadilisha, mara hamna sijui nini tunabadilisha. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu katusaidia, tukawa tumepata mikopo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kupata huu mkopo, lakini tumepitia changamoto.
Tulikuwa tunaomba mama yetu, Mama Samia, tunaomba uturahisishie mfumo. Mfumo ulikuwa ni mrefu sana, ni kiasi ambacho tungekuwa tumepata ile hela muda mrefu, tungekuwa tumeshazalisha na tumesharudisha na tumeshachukua tena, lakini tulikomaa, tulipambana, Mwenyezi Mungu katutangulia. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana kwa kutuwezesha. Nawashukuru sana na kikundi wenzangu. Naomba jamani, mkaze buti, na wenzangu ambaye mko nyumbani, mtuangalie sisi wanawake tulivyopambana, mjitahidi na nyinyi muweze kupata mikopo kama sisi ili tujikomoe kwa maisha yetu.
Mimi naitwa Matenga Saif Simba, natokea kata ya Kurasini, mtaa wa Minazini. Kwa kweli leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kidogo mambo fulani kutokana na mkopo wetu tulioupata. Sana sana napenda kutoa kwanza shukurani zangu kwa viongozi wote ndani ya wilaya ya Temeke, kuanzia viongozi wa chama na serikali, kuanzia mkoa, kuanzia taifa, mkoa, wilaya, kata hadi kufikia kwenye mtaa wangu wa Minazini. Kwa kweli tunashukuru sana, tumefanikisha hii mikopo. Mikopo ambayo tuliiomba, tulikuwa vikundi viwili upande wa Kurasini. Kuna kikundi cha Grevo na kikundi cha Mamas. Lakini tunamshukuru Mungu, mikopo yote ambayo tumeiomba, bajaji tumefanikiwa kupata bajaji 3 na pikipiki 6. Kwa kweli tunatoa shukurani. Vile vile napenda kusema kwamba tumepata hiyo mikopo, lakini kwa kweli tumevumilia. Kipindi kimechukua kipindi kirefu, lakini tunashukuru. Viongozi wamejaribu kutusimamia pamoja, kutuweka sawa hadi tulipopata hiyo mikopo ya bajaji na pikipiki. Mwisho kabisa napenda kushukuru serikali ikiongozwa na Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunashukuru, bila yeye kwa kweli na uongozi wake tusingeweza kupata hivi vitu, lakini tunashukuru kwa uimara wake, wametusimamia viongozi na hadi mwisho tumefanikiwa kupata mikopo hii.
Mohamed Mkato, natokea kata ya Kurasini. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa wetu Samia Suluhu aliyosimamia au aliyoruhusu manispaa kutoa mikopo hiyo. Tunawashukuru viongozi wote waliosimamia mikopo mpaka inatoka. Kwa kweli sina mengi sana ya kuongea, nikiongea sana itakuwa sio kweli.
Natamani hii miradi iwe endelevu, uwe mradi ambao utatoa matokeo makubwa. Ningependa ni mradi ambao kupitia huu mradi watoe historia ya mafanikio. Yaani hiki ambacho ameanza nacho, baada ya muda nataka nione kuna kitu kingine kimezaliwa kutokana na mradi huu. Hiyo itaonyesha mtazamo chanya kwa jamii kwamba kila kitu kinawezekana. Unapopewa kidogo, ukijiongeza na mwenyewe pia unazalisha kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo ninawashukuru, ninachowashauri zaidi, yani katika kusimamia huu mradi uonyeshe matokeo chanya. Mradi uwe endelevu ambao utatoa matokeo makubwa.